Binti yangu mrembo, wawekezaji wameshafika. Unachotakiwa kukifanya ni kuwa na confidence pindi unapoelezea. Huu mradi ukipita, najua kabisa babu yako atakuongezea share. Paula, wewe ni binti mwerevu, una akili na umehitimu ukafaulu vizuri chuoni. Naomba usiniangushe mwanangu. Nitakuwa pale nikikutizama, nitakutia moyo pale ambapo nitaona kwamba unatetereka. Right my daughter? Si ndivyo?
Mama, natamani kama ningekuwa na confidence ya kwako. Mama, naogopa. Sijui kama nitaweza kupresent vizuri. Je, nikiharibu ni nini kitatokea? Mama, unaona babu akiwa amekasirika, nikipoteza hili dili kubwa namna hii, nini kitatokea? Bora hata ningemwachia tu Shakira akapresent. Najua mimi na Shakira tukubaliani katika baadhi ya mambo, lakini ana confidence na anajua kitu gani ambacho anachokifanya. Mami, yani naogopa.
Huu si wakati wa kuogopa Paula. Unachoogopa ni kitu gani? Kila kitu kitaenda vizuri. Hawa si watu ambao watakuuma au watafanya nini. Hatuwezi kupoteza. Mimi najua binti yangu mzuri, binti yangu mrembo, atafanya kila njia tuweze kufanikiwa na kuweza kupata hii dili. Sawa Paula? Mimi sitaki kuangushwa. Mimi najua binti yangu anaweza. Hakuna haja kuanza kumfikiria yule maskini sasa hivi hapa. Sasa hivi tuko mimi na wewe. Okay? Nakumbuka Arthur atakupenda zaidi.
Kweli mami, unaniamini kiasi hicho? Kweli labda naweza nikafanya vizuri. Sawa mami, ngoja basi nikachukue hayo makaratasi ya kupresent niweze kuyaandaa vizuri. Mami, ukiniona kama natetereka, usiache kunipa msaada. Nisaidie, babu asinione ni mjinga. Nataka babu aweze kuona kwamba hata mimi pia naweza kukabidhiwa mradi mkubwa na kuuendesha. Mami, tafadhali usiniangushe mami.
Usijali kwa hilo binti yangu mrembo. Sijawahi kukuacha tokea ni utoke tumboni kwangu. Nawezaje kukuacha sasa hivi? Siwezi kukuacha. Okay mami? Haya, nenda kajiandae. Mimi nitakwenda kuseti meza pale ili kuweza kuandaa sehemu sasa ya kupresent. Okay?
Sawa my best mom. Yaani wewe ningeambiwa nichague tena uwe mama yangu, ningechagua tena na tena na tena, kwa sababu kila wakati huwa unanipa support mama.
Tunawezaje kufanya kazi bila Shakira kuwepo hapa? Mimi na wewe tunajua Paula hawezi kutuvusha katika hili daraja ambalo tunataka kuvuka. Hii project alianzisha Shakira. Eh? Tunafanyaje? Eti Arthur. Tayari nilishaongea na Lisa kuhusiana na hilo, lakini anaonekana kama ni mtu asiyejali. Anachosisitiza ni Paula kwenda kupresent. Na kiukweli Paula hawezi kupresent. Shakira tunajua anaelewa kitu gani ambacho anachokielezea, na yeye ndio alianzisha huu mradi na ndio aliyefanya mpaka wawekezaji wakaja. Mimi sijui, tutajua huko ndani kitu cha kufanya. Hapa inabidi akikwama huyo Paula kupresent, mmoja wetu asimame na kwenda kuelezea, kwa sababu tukipoteza hili deal, sio tu tutakuwa tumepoteza kwa ajili ya Paula, tutakuwa tumepoteza kwa ajili ya kampuni nzima. Hicho unachokisema ni kweli bro, na kuelewa, lakini sijui kwa nini huyu Lisa anashindwa kuelewana na Shakira, binti mrembo, mzuri, mstaarabu na ana akili. Mimi nadhani angemweka karibu na Paula, Paula angeelewa vitu vingi zaidi, kwa sababu Paula fokasi yake haipo katika kampuni, iko katika masuala ya urembo na masuala mengineyo. Arthur, mimi najua wewe umekaa karibu sana na Paula, hebu jitahidi kuzungumza naye. Kuna vitu ambavyo inabidi atenge, asivichanganye. Mimi nadhani wewe babake mdogo ungeongea naye angekuelewa zaidi kuliko mimi, kwa sababu nimejaribu kuongea nao lakini bado hawajanisikiliza, na kama wangekuwa wamenisikiliza ungekuta wameshaenda kuongea na Shakira, na Shakira yuko hapa leo hii. Hapa tunahangaika kwa sababu ya Lisa. Sijui yeye anachokiwaza katika kichwa chake ni kitu gani. Sijui ni kwa sababu gani alimfukuza Shakira kazi. Yaani unaweza kumwajiri mtu sasa hivi na ukamfukuza baada ya masaa 2. Hicho ni kitu cha kushangaza sana, na ukijaribu kumwambia anakuambia hayo ni maamuzi yake. Sasa mimi nitafanyaje? Siwezi. Hebu tuende kwanza ndani, tutajua ni nini cha kufanya kuhusiana na swala la Shakira. Nita make sure anarudi katika hii kampuni, na nita make sure kila mtu anajua kwamba nampenda Shakira. Unampenda Shakira? Alan, Shakira sio mwanamke kama wanawake ambao umezoea kutembea nao. Shakira anajitambua na kujielewa.
Sio mwanamke ambaye unaweza kutembea naye siku moja na kumwacha. Yule ni mwanamke mwenye akili timamu kichwani. Wachana na maisha ya Shakira. Wewe sio wa kuniambia hivyo, mimi ndio nitakayeamua.
Habari za kwenu. Natumai nyote mko wazima. Nimefurahi kuweza kuwaona. Wawekezaji karibuni sana. Nina furaha kuweza kuwaona. Na ninajua mtawekeza katika kampuni yetu nzuri na kubwa ya kupendeza. Najua mnahitaji kampuni kama ya kwetu muweze kuwekeza ili mambo yaweze kwenda vizuri pia kwa upande wenu. Ni nani wengine ambao wanaweza kuwekeza katika mradi kama huu tulioutengeneza? Tunataka tutengeneze nyumba zaidi ya 200 ambazo zitatuletea faida kibao. Samahani, nimekuja kuendelea pale ulipoishia. Habari za wakati huu. Nawakaribisha sana katika makala yetu hii ya kuhusiana na miradi. Na niwashukuru kwa kuweza kufika na kuweza kuhudhuria katika makala hii. Kwa majina najulikana kama Shakira na niko hapa kwa ajili ya kuwaletea makala hii. Kiukweli mradi huu wa nyumba 10 10 katika kila kiwanja ni mradi mzuri kwa sababu utatuwezesha sisi kuweza kujenga nyumba hizi kwa mfumo wa ghorofa 2 mpaka 3 na ambazo zitatuwezesha sisi kuweza kupata profit double ya ile ambayo tunaitarajia kuweza kuipata. Ni kwa sababu gani? Katika kila nyumba moja ambayo itakuwa na nyumba 4 ndani yake ama nyumba 3 ndani yake, tutaweza kutengeneza faida zaidi kwa sababu tutakuwa na watu wengi sana na mahitaji ya watu hao yatakuwa pia ni lakini pia sio hivyo tu kwamba tutaweza kutengeneza faida katika kampuni. Kitu kingine ni kwamba hata hao ambao tutakuwa tunawapangishia hizo nyumba watakuwa wanapata faida kwa sababu tutapangisha kwa bei ambayo itakuwa ni bei nafuu na kila mtu ana uwezo wa kuweza kulipia kodi katika majengo yetu. Lakini pia tutaendelea pia kuimarisha uchumi wa nchi kwa sababu pia tutakuwa tunalipa kodi kulingana na majengo ambayo tutakuwa tumeyajenga. Na sehemu hizi ambazo zote nilizozichagua ni sehemu ambazo ni nzuri kwa uwekezaji wa nyumba kama hivi. Nadhani mtakapowekeza pesa yenu katika mradi kama huu, sidhani kama mtajutia. Ni mradi ambao utakuwa na faida kwa vizazi mpaka vizazi. Mimi niseme nawashukuru sana, lakini pia nimejaribu kutoa hizo nakala tofauti tofauti muweze kuzipitia. Na kama kutakuwa kuna swali lolote ambalo mnataka kujua, mnaweza kuniuliza. Na niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki.
Huu mradi tumeupitia na kuona ni mradi mzuri sana, na kwa namna ambavyo alivyoelezea yule binti ni kwamba kila mmoja ameelewa. Hii inaonekana kwamba tutakwenda kupata super profit. Nimeangalia zile calculation namna zilivyofanywa, kwa kweli nina uwezo wa kuweka pesa yangu yoyote ninayoitaka katika huu mradi, kwa sababu najua itatengeneza profit na haitoniletea hasara. Kwa hiyo kiukweli nimelifikiria na nipo tayari kuweka 100% katika huu mradi. Tunashukuru sana Bwana Abubakar kwa kuweza kuona mradi huu na kuweza kuweka kutuamini kuweza kuwekeza pesa yako. Kiukweli ni kuambia kwamba hautojutia. Tutafanya kila njia ili wawekezaji wetu waweze kuwa kipaumbele katika kila kitu tutakachokifanya katika huu mradi. Lakini pia nikuambie kwamba huu mradi aliyeuanzisha ni binti mdogo ambaye ametoka chuoni kwa sasa. Anaelewa ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufanya kama ulivyoona. Kiukweli nimefurahia sana kwa namna ambavyo alivyoelezea. Ni tofauti na yule binti wa kwanza. Binti wa kwanza alikuwa ananifanya niweze kukata tamaa kabisa kuweka pesa yangu, kwa sababu the way alivyokuwa anaelezea ilikuwa make sense, na vitu alivyokuwa anazungumza sio vitu vilivyoko katika mradi. Kwa hiyo mimi niseme tu, kutokana na maelezo ya binti ya pili, niko 100% katika huu mradi Na nimefurahi kwa kweli. Tunashukuru sana Bwana Abubakar. Naweza kukuongoza tukaenda kupata kifungua kinywa pamoja na wengine ha? Na pia ukajionea kampuni yetu na namna ambavyo inavyofanya kazi.
Jinsi ambavyo tulivyo na vitengo tofauti tofauti na wafanyakazi tofauti tofauti. Karibu. Kama mmoja wa wawekezaji katika kampuni hii, unapaswa kuweza kufahamu kila kitu katika hii kampuni, ikiwemo ni pamoja na wafanyakazi na namna tunavyofanya kazi. Yule binti wa pili amenifanya nikawa convinced. Na unajua alipokuja yule wa kwanza tayari nilikuwa nimeanza kukata tamaa. But by the moment ambaye ameingia yule binti wa pili na kuanza kuzungumza, then nimeiona nuru katika huu mradi, na mimi nitaweka 98% ya uwekezaji wangu hapa kwa sababu ya yule binti wa pili. Maelezo aliyoyatoa yameniconvince. Kwa kweli nimefarijika kusikia hivyo Bwana Salim. Tusamehe sana. Unajua yule binti wa kwanza alikuwa afanye tu ufunguzi ili binti wa pili aweze kuelezea huu mradi vizuri. Kwa hiyo kama umeweza kushawishika na maelezo aliyoyatoa na umeweza kupitia vile vipeperushi na kuona kile alichokielezea kwamba kina make sense na umekubali kutoa 98%, mimi niseme ni jambo la heri tu. Sisi kama washirika tutafanya kazi vizuri na kuhakikisha kwamba kile kilichoandikwa pale vyote vinakuwa kama vilivyo. Nataka nionane na huyu Shakira niweze kumshukuru. Ameleta nuru kubwa sana katika hii kampuni. Nilikwambia Paula hawezi kufanya chochote. Unaona sasa, nampenda, ni mjukuu wangu, lakini katika masuala ya haya ya hii miradi mikubwa tungeweza kupoteza huu mradi kipumbavu kabisa. Lisa, mimi nakuamini katika hii kampuni, ni mtu ambaye nakuamini kupita maelezo. Uliwezaje kuacha hili Paula aweze kwenda kuanza kuelezea kuhusiana na mradi eh? Ni nini hiki sasa? Baba, tafadhali naomba nisamehe. Sikujua kama Paula angefika pale mbele na kwenda kuzungumza vile alivyozungumza. Kiukweli hata mimi iliniingia woga. Nilitamani niweze kusimama na kwenda pale nikachukue nafasi yake, lakini aliomba baba, akasema kwamba anaweza kupresenti vizuri kabisa. Nilimwamini. Unajua, wakati mwingine tumpatie nafasi, anaona kama vile hatumpatii nafasi. Nadhani nimejifunza na nitasahihisha makosa yangu. Sio kuhusiana na kujifunza, unatakiwa kumtrain huyu Paula aweze kuwa anaelewa kile anachokifanya. Unajua Paula, mazingira ambayo tumemraise ni kama mtoto ambaye amezoea kupatiwa kila kitu, hajazoea hizi hekaheka. Anatakiwa ajifunze, ana safari ndefu sana ya kuweza kujifunza kabla hajakabidhiwa kitu, na natumai kwamba kitu kama hichi hakitotokea tena. I hope so. Alright? Nimekuelewa baba, na nitahakikisha kwamba hilo linatendeka. Lakini baba, pia nikupe hongera kwa huu mradi mkubwa kupita, kwa sababu kama sio wewe pia usingeweza kupita. Umejenga kampuni ambayo inafahamika sana na watu wamekuwa wakitamani kuweza kufanya kazi pamoja na sisi. Baba, wewe ni wa kushukuriwa. Umekuwa baba bora kwetu na pia umekuwa ukituongoza katika kila kitu unachokifanya. Kwa hiyo tutoe shukrani zetu kwako. Nadhani mtu ambaye anatakiwa kushukuriwa hapa ni yule binti mdogo Shakira, kwa sababu mimi naweza nikawa nimeanzisha kampuni, lakini nisipopata timu ambayo inafanya kazi kwa bidii, bado hiyo kampuni haitofika sehemu yoyote. Lisa, tukatae tukubali, leo Shakira amefanya kazi kubwa sana, na bila yeye kuwakonvinsi hawa wawekezaji wasingeweza kuweka pesa zao zote hizo katika hii kampuni. Kwa hiyo tuna kila haki ya kucelebrate, na nataka Shakira awe miongoni mwa watu ambao watahudhuria pia katika hiyo sherehe. Sawa baba, ni kweli nimekuelewa. Naona namna ambavyo kila mtu anavutiwa na huyu msichana mdogo. Si hawezi kuja kuharibu maisha yangu. Kivuli nilichokiacha hakiwezi kuja kunifuata. Sijui ni nini kimemleta katika hiki kikao. Hata kama Paula angeshindwa, sisi tungesimama na kuweza kuisimamia kampuni yetu, lakini yeye ameshindwa kukaa nyumbani, na tayari nilishamwambia bibi yake sitaki kumwona, lakini bado amemleta hapa. Lazima niwafundishe adabu na kuwaonyesha kwamba hawawezi kunichezea hata kidogo, hawezi kuniharibia maisha yangu. Shakira, nikupe hongera sana. Leo umetusaidia katika kampuni yetu. Nashukuru kwa kunisikiliza. Nashukuru kwa kuweka Yale yote ambayo yanayokuumiza moyo pembeni na kuja kuweza kusimamia hii project. Tusingeweza kuipata hii kama sio wewe. Tulikuwa tumeshaipoteza pindi tu Paula aliposimama pale na kwenda kuelezea upuuzi ambao haueleweki. Niliona namna ambavyo wawekezaji walivyokuwa wanashangaa kwa vitu vilivyokuwa vinatoka mdomoni kwa Paula. Lakini ulipokuja wewe, mambo yalibadilika na yakaenda vizuri. Asante sana.
Arthur, mimi nimefanya tu kuweza kukamilisha kile nilichokianzisha, lakini hiyo haimaanishi kwamba mimi nimerejea katika hii kampuni. Nilikuwa tu nataka niwasaidie, na kiukweli maneno yako yaliniingia na ndipo nilipoamua kuja hapa. Lakini pia Arthur, niseme asante, umetulipia kodi na hukuniambia kitu chochote Arthur, lakini hukupaswa kufanya hivyo. Mimi nikuhakikishie tu, pindi nitakapopata pesa nitakulipa pesa yako yote ya kodi. Nakushukuru sana kwa kutufuta aibu.
Kwa nini ulipe? Ina maana mimi siwezi kukusaidia kama rafiki? Siwezi kufanya hivyo? Sikiliza nikwambie Shakira. Kile ambacho kimetokea ni mimi nimefanya kama rafiki wa Shakira, lakini pia kama bosi wako. Si huwa unaniita bosi? Kwa hiyo chukulia kama nimefanya kama bosi wako. Nisingeweza kuona kwamba mnatolewa vitu nje wakati unafanya kazi katika kampuni hii kubwa. Ni aibu iliyoje, Shakira. Lakini pia ningependa kukualika leo, kuna sherehe ya kuweza kusherekea baada ya huu mradi kupitishwa.
Arthur, mimi siwezi kuhudhuria katika hiyo sherehe, lakini mnaweza tu kuendelea. Mimi nitakuwa nawafuatilia katika magazeti pamoja na vyombo vya habari. Arthur, mimi nikutakie kila la heri katika huo mradi. Najua utakuwa ni mradi ambao wenye mafanikio tele, na kiukweli niseme tu huo mradi utakuwa mkubwa na watu wengi watanufaika, hata watu wenye hali ya chini kama sisi pia tutanufaika kupitia mradi huo. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri.
Basi kama umekataa kila kitu, mimi nitakupeleka nyumbani. Sawa?
Arthur, unahitajika sana katika hii kampuni. Nitampeleka mimi. Kwa kitu alichokifanya leo, mimi nitampeleka nyumbani kwao. Hakuna shida kabisa. Wewe unaweza kuendelea na majukumu mengine ya kampuni, kwa sababu naona kwa kiasi gani ambacho wanakutegemea. Na pia Paula nahisi anakuhitaji, anahitaji kuzungumza pamoja na wewe. Kwa hiyo unaweza ukaenda kumsikiliza wakati mimi nikimpeleka Shakira. Najua tulitamani sana aweze kuwa pamoja na sisi, lakini kwake hilo halitowezekana.
Uko comfortable aweze kukupeleka? Ama nikupeleke mwenyewe?
Hapana Arthur, kama bosi Lisa alivyosema kwamba unahitajika sana katika hii kampuni, unaweza tu kuendelea na majukumu. Atanipeleka, na hata asiponipeleka, daladala zipo, nitapanda daladala, nimezoea.
Sawa basi, kama umeamua hivyo, mimi nitakuona baadaye. Ukifika nyumbani tafadhali useme.
Sawa, hakuna shida. Ubaki salama na uwe na kazi njema.
Siwezi kuruhusu huyu msichana mdogo akaondoka katika hii kampuni. Hii ni dhahabu ya kampuni. Hebu angalia alivyoweza kuwakonvinsi wawekezaji kwa muda mfupi tu na wakaweza kuweka pesa yote hiyo. Shakira, nimeanza kukupenda na kuangalia kwa jicho la karibu. Ni kama vile navutiwa na wewe. Hapa ni lazima niweze kujisogeza karibu ili aweze kukaa mbali na huyu Arthur na aweze kuwa karibu na mimi. Ni lazima nifanye jambo.
Shakira amekwenda wapi? Kwa sababu tokea nimefika hapa sijasikia kabisa sauti yake. Amekwenda wapi huyu mtoto?
Shakira alikuja hapa, alitoka huko alikotoka, akaja hapa anakimbia, kabadilisha nguo, kavaa vizuri kama mtu anaenda kuna kitu anaenda kukifanya. Akaniambia, bibi, mimi ninakuja, na unajua siwezi kumzuia mjukuu wangu, ameshakuwa mtu mzima kwa sasa. Kwa hiyo alitoka, sijui ameelekea wapi, labda kama ameenda amepata kazi sehemu nyingine, kwa sababu aliniambia pia ameomba kazi maeneo tofauti tofauti. Yawezekana ameenda huko, mimi sijui.
Maria, umeshamwambia kwamba kule alipo hatakiwi kuonekana au bado umemficha? Kwa sababu usije ukafanya yule mwanamke tunajua kichwani kwake hayuko vizuri, anaweza kumharibu ama hata akamuumiza huyu mtoto. Maria, unajua hapa tunacheza na moto,
Yule mwanamke anaonekana ana roho mbaya, na hata ukimwambia kitu gani sidhani kama hata anaelewa. Maria, umeshafikiria kuhusiana na hilo eh? Sasa Angela, mimi nawezaje kumwambia kwamba kule ulipo hutakiwi kuonekana? Angela, unamjua Shakira alivyokuwa na maswali mengi. Ataniuliza ni kwa sababu gani hatakiwi kuonekana. Unategemea mimi nitamjibu kitu gani? Unataka nimwambie kwamba yule ni mama yake ndiye anayemfanyia vile na alimkataa? Unafikiri yule mtoto atajisikiaje? Siwezi kufanya hivyo. Ninatafuta njia nyingine na kumwambia kila wakati atafute kazi eneo nyingine. Sasa Maria, wewe huoni kwamba tunaendelea kumtengenezea huyu mtoto yani vitu ambavyo vitakuja kumuumiza sana katika maisha yake? Yaani mama yake mzazi, licha ya kwamba tu amemkataa, lakini amekuja kugundua huyu ni mtoto wake, tena kwenye utu uzima, mtu mzima, mtoto wake. Kweli anashindwa kumsaidia, anamfukuza, na mama yake mzazi anampiga vita. Hey, Maria, inabidi kufanyike kitu, hata kama ni ishara tutampa huyu mtoto atoke katika hiyo kampuni. Shuka kwenye gari yangu sasa hivi, shuka!
Lakini bado sijafika nyumbani mbona?
Unaniambiaje? Katika gari yangu unanipangia kwamba hujafika nyumbani? Uliambiwa mimi ni dereva wako? Shuka katika gari yangu sasa hivi binti, sasa hivi utatembea kwa mguu mpaka nyumbani kwenu. Wewe si usikii? Ukiambiwa kitu si usikii? Unaweka pamba masikioni, si ndio? Naomba ushuke katika gari yangu sasa hivi. Pumbavu mkubwa wewe. Ukiambiwa kitu huwezi kusikia, si ndio? Nilishakwambia kaa mbali na mtoto wangu, kaa mbali na kampuni yangu, kaa mbali na familia yangu, kaa mbali na Arthur, kwa sababu hakuhusu hata kidogo. Lakini hutaki kusikia. Kilichokuleta leo katika ile kampuni ni nini? Mimi si nilikufukuza kazi, ukaona uwezi kukaa nyumbani kwenu kwenye zile takataka mpaka uje uweze kuweka kiherehere katika kampuni sio kuhusu.
Kwa nini unanichukia namna hiyo? Nimefanya kitu gani? Nilichokuja tu ni kuisaidia kampuni yenu. Unaona namna gani ambavyo Paula alikuwa anatetemeka pale. Nilichokuja ni kuokoa. Nisikilize wewe mwanamke mwenye roho mbaya, unanyanyua mkono wako na kunipiga licha ya kwamba nimekuja kuiokoa familia yenu. Nisikilize kwa makini, hautakaa tena uweze kunyanyua mkono wako na kunipiga, kwa sababu kama sio Arthur kunifuata, wala nisingekuja katika hiyo kampuni. Mnafikiri mngepoteza hiyo deal? Mimi najali? Nilikuwa namfurahia sana Paula na kuona kama vile ana familia nzuri, ana mama ambaye anampenda, ambaye mimi sikubahatika kuweza kuwa na huyo mama. Ana familia ambayo inamjali, ambaye sikubahatika kuwa nayo. Nilichokifanya ni kuja katika kampuni yako ni kutafuta visenti vidogo tu vya kuweza kuitunza familia yangu, lakini na bado umekuwa ukininyanyasa.
Nimeshasema sitaki kukuona we mtoto, sitaki kukuona katika ile kampuni. Haijalishi kwamba ni nani amekufuata, haijalishi ni nini, ile kampuni haikuhusu, familia yangu haikuhusu. Wachana na familia yangu. Nimeshakwambia huna maisha yoyote ambayo yanaendana na familia yangu. Sasa utatoka hapa na kutembea kwa miguu, pumbavu mkubwa wewe.
Wewe hutoniambia ni kitu gani cha kufanya. Kutembea kwangu sio adhabu. Nimezoea kutembea tokea nikiwa mdogo. Sasa hivi haitakuwa mara ya kwanza. Na kama unafikiri kwamba unanipa adhabu, hii sio adhabu. Na mimi sio kumpangia Arthur kwamba aje nyumbani kwetu ama asije, ama akae mbali na mimi ama asikae. Ataamua mwenyewe. Mama, kaa mbali na mimi, kwa sababu mimi siogopi. Ni masikini lakini siogopi hata kidogo. Maisha niliyopitia, vitu nilivyopitia, vyote vinanifanya na kuwa na moyo wa kijasiri. Mara ya kwanza na ya mwisho kunyanyua mkono wako. Ipo siku na mimi nitazipata pesa na nitakuwa na maisha mazuri. Umaskini wangu ambao unanifanya ninyanyasike leo hautakuwa kikwazo changu mimi kuweza kupambana. Naamini ya kwamba Shakira nitapata kazi nzuri na nitakuwa na maisha mazuri. Sijui kwa nini watu huwa wanachukia maskini kiasi hichi. Sijui kwa nini watu huwa wananyanyasa maskini kiasi hichi. Ni wakati tu wa muda.